Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ndo naona kwamba timu yetu ya taifa ya vijana under 23 walikuwa wakifanya mazoezi na mambo yamekuwa poa sana. Sasa hapa tutakwenda kuongea na coach wa timu ya under 20, atatueleza kulingana na nini maandalizi na tutegemee nini kama Watanzania. Mwalimu Bakari Shime, wanamuita mchawi mweusi, mimi sijui kwa nini wanamuita mchawi mweusi, lakini yeye atatueleza kwamba maandalizi yamekwendaje na tunaona vijana wetu wanakwenda kupambana under 23. Mwalimu, tafadhali waambie Watanzania maandalizi ya timu na matarajio yako wewe kama mwalimu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba vijana wanaendelea vizuri na kufikia leo karibuni vijana wote ambao tumewalenga wameripoti kambini, na kwa taarifa ya daktari wetu ni kwamba hali zao pia ni nzuri, kwa sababu ukumbuke kwamba vijana wengi wametoka kucheza michezo ya ligi kuu siku tatu zilizopita. Kwa hiyo tulikuwa tuna hofu ya kuona kwamba afya zao zitakuwaje, lakini kwa ripoti ya daktari kwamba afya zao zinaendelea vizuri. Kimsingi maandalizi yanaendelea vizuri kama ambavyo mwenyewe umeona, vijana wana hali ya juu kabisa na wanahitaji kufanya kitu kwa ajili ya timu ya taifa.
Ya Watanzania mara nyingi wanakuwa wanafuatilia sana senior team, lakini wasijui hata kwamba huku watu wanaandaliwa vipi hadi kwenda kwenye senior team. Wewe kama mwalimu ambaye umetumika katika timu nyingi za vijana na hata kule kwingine umefanya vizuri sana, wito wako ni upi kwa Watanzania sasa, wazitazamaje hizi timu zinazowakilisha nchi?
Kwanza kuna engo mbili. Ni sawa Watanzania wengi kuipenda timu kubwa ya taifa, ni hilo jambo ambalo halina kificho. Lakini sisi kwenye timu za vijana ni lazima tukubali kufanya kitu kikubwa ili kuambia Watanzania kwa vitendo kwamba kuna kitu miongoni mwetu. Lakini kama hatuwezi kufanya vizuri, hatuwezi kuwafanya Tanzania watupende ila hali hatufanyi vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba tuna deni kubwa sisi kwanza kudhihirisha ubora wetu, alafu Watanzania automatically wataona sisi tuna uwezo na watatusapoti.
Okay, tuzungumzie mechi inayofuata sasa. Unaonaje wapinzani wako ambayo mnaenda kupambana nao? Najua mashindano ni magumu, wewe unaonaje?
Kila mmoja anajipanga kwa upande wake. Naamini Burundi wamejipanga vizuri, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi. Tunaamini kwamba tuna uwezo mkubwa wa kufanya. Kama hapo nimezungumza, vijana wetu karibuni wote wanacheza ligi kuu, wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kutumia uzoefu huo tutafanya vizuri na kushinda mchezo huo.
Umechukua wachezaji kutoka klabu mbalimbali na wewe ni mwalimu mkubwa sana hapa Tanzania. Ni changamoto ipi unapata kupata combination ili kusudi kuwaaminisha Watanzania wanachokitarajia na imani kwao kwako waweze kuipata?
Nimezungumza kwamba hata mwenyewe umekuwa shahidi, umeona the way ambavyo vijana wanacheza. Sio kazi kubwa sana kuwaunganisha kwa sababu wana vipaji, wana uwezo na wana utimamu mzuri wa mwili. Kwa hiyo ni kazi nyepesi kwangu na naamini kabisa kwa uwezo ambao wako nao tutafanya vizuri.
Tunaanzia ugenini. Unasemaje mechi za ugenini, tukija nyumbani Watanzania wajipange vipi sasa hapo wewe kama mwalimu?
Sisi tutajipanga kulingana na ubora wetu na udhaifu wa timu pinzani. Kwa hiyo mpira unashinda popote na unapoteza popote. Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia mechi yetu ya kwanza kama ndio dira ya kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mechi yetu sisi muhimu ni mechi yetu ugenini, tupate matokeo ugenini, alafu then nyumbani tuje kumalizia.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania, wanakuangalia, wanakutazama na wana imani sana na wewe. Hebu waambie kitu.
Waendelee kuwa na imani na mimi, lakini kikubwa wawe na imani kwa vijana wao kwamba watafanya vizuri, na naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu watafanya vizuri.
Asante coach.
Asante sana.
Kati ya uwanja wa Isamuhyo ambao timu yetu ya under 20 ilikuwa inafanya tizi mazoezi. Mambo yamekuwa sawa na umemsikia mwalimu mchawi mweusi, mimi namuita namkubali sana mwalimu huyu, ameweza kufundisha na kwa kiwango kikubwa, ni kocha mkubwa sana hapa Tanzania. Basi wito ni kwamba sisi kama Watanzania ni lazima tuje pamoja tu support timu zetu za Tanzania, kwa sababu hili hapa ni taifa ambalo Mungu ametupa. Hatuna taifa nyingine kama Watanzania zaidi ya Tanzania. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Upande wa website utupata kwenye www.bmtvtanzania.com, website yetu kama nilivyokuambia, lakini usiache kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania ili uweze kuwa karibu na habari zote tunazokusogezea. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi.